Licha ya kilimo cha mtama kudidimia miaka ya hapo awali katika kaunti ya Busia, mmea huo umerejea tena kwa kishindo, huku wenyeji wakipanda aina mpya ya mtama ambao una uwezo wa kustahimili ukame na kuleta mazao maridhawa. Tangu jadi, asilimia kubwa ya wenyeji wa kaunti ya Busia wamekuwa wakitegemea kilimo kama njia ya mapato na vyakula, hususan upanzi wa mahindi, mihogo, mtama miongoni mwa mimea mingine.
Katika maeneo bunge ya Funyula, Budalangi na Teso katika kaunti ya Busia, mmea wa mtama unanawiri. Asilimia kubwa ya wenyeji wa kaunti hii walikuwa wameasi kilimo cha mtama, ila sasa thamani yake inazidi kuongezeka. Peter Ouma na Bentley Nekesa ni miongoni mwa wakulima ambao wamepanda mtama baada ya kupata mbegu za kisasa zinazostahimili kiangazi na kukomaa mapema.
Eneo bunge hili watu wamepata mtama vizuri sana. Kwa hivyo watu mara hii watakuwa na chakula kwa wingi. Mbegu hii imetupatia chakula cha kutosha jinsi ninavyoona nikisunguka kila mahali.
Hii ni mtama ambayo inatumia katika sehemu zote. Ukiwa una mbolea ama ukiwa na mbolea inaweza kusaidia katika njia zote, inaingiana sehemu zote.
Watu wamepata, at least watu wanakula, si vile tulikuwa tunahangaika. Amepanda half an acre na anapata labda 5 sacks, which is good.
Katika maeneo bunge ya Nambale na Teso Kusini, wakulima ambao wamejiunga na makundi walipata usaidizi wa mbegu za kisasa kutoka kwa serikali ya Busia chini ya ufadhili wa mradi wa kitaifa wa kilimo bora KSAP.
Na ile mtama ya kawaida hatukupatia mazao kama zile ambayo tumeletewa na KSAP, naitwa Kari Mtama 1 na Sila, ambao tuna saa hii ndio tunaona mazao yake mzuri.
Faidi mpaka hata ugomvi ikaisha kwa nyumba, sababu sasa ukikuwa na pesa kidogo kidogo kama mama, ugomvi haikuingi kwa nyumba. So mtama iko good. Kwanza mimi binafsi nikatengeneza popcorns ikanisaidia.
Linet Navangi ni meneja wa idara ya mbegu katika kituo cha utafiti wa mimea KALRO Alupe. Anatueleza kwamba kuna aina mbalimbali ya mtama ambayo imethibitishwa kufanya vyema Busia.
They used to plant sorghum, but the local varieties. After doing some research as researchers in this station, we found out that the gap that was there was at least to come out varieties that are early maturing and also varieties that have high yields.
So we recommend to farmers to use climate smart technologies, which includes sorghum, millet and cassava.
Wakulima wa Busia wakihimizwa kukumbatia mimea ambayo ina uwezo wa kustahimili ukame ili kukabili changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.